Huwezi kumfundisha mtu kitu ambacho wewe mwenyewe ukifanyi. Ndio maana hawa watumishi wanaofundisha waumini wao ama watu neno la Mungu, kwa sababu wao wamekuwa wa kwanza kupokea hilo neno. Kwa hiyo umuhimu huu unaanzia umo walipo, umo kwa wachungaji, umo kwa injilisti, watumishi mbalimbali walioitwa kwa majina mbalimbali, si mitume, manabii, wengine kwa majina yote yale. Ni muhimu wakaanza wao kufanya kazi, kwa sababu kila aliye mdogo anamwangalia mkubwa anafanya nini, mtoto atamwangalia baba anafanya nini. Kwa hiyo wale walioko waumini wanakusikiliza, wanakuangalia wewe unafanya nini, unaonekanaje. Ukionekana mnyonge, wao wanakuwa wanyonge. Ukionekana una nguvu, wao wanakuwa wana nguvu. Kwa hiyo katika uhalisia tu wa madai, hata usiposoma neno, hata usipolichambua kwa vitabu vikubwa vikubwa, ni muhimu sana kwa watu ama kanisa kufundishwa kwa habari ya kufanya kazi. Kwa maneno mengine, hii mada ungeweza kusema ni muhimu kwa kanisa kufundishwa kuacha uvivu. Jibu ni ndio. Hakuna mtu anayetaka mtu mvivu. Biblia inakataa watu wavivu.
Kabisa.
Watu wavivu maana yake ni mtu anafikiri kwamba ukishaenda kanisani ukiimba pambio ukatoa na sadaka basi wewe umeshafanya kazi. Inatakiwa ukapumzike, ukale nyumbani kidogo, urudi tena kuimba jioni tena afu kalale. Uamke tena asubuhi hivyo siku inayofuata mpaka siku wiki iishe. Ukweli ni kwamba yamezungumzwa mengi, maneno ya Mungu yanazungumza sehemu nyingi sana. Asiyetaka kufanya kazi na asile, anazungumza Paulo.
Yes.
Lakini ukiendelea kuna masuala ya zaka. Sasa zaka ni nini? Zaka nafikiri watumishi wa Mungu wanaweza kaifafanua vizuri, lakini nafikiri ni sehemu ya kile mtu alichokipata.
Mm.
Sasa amekipata wapi kama hakufanya kazi? Na kama wewe ni mchungaji unahimiza watu walete zaka na uwahimize wafanye kazi, hiyo zaka ya miujiza ambayo wataileta itakuwa imepatikana wapi? Kwa sababu ni muhimu sana hivi vitu viendane na kanuni zake. Unamfundisha mtu kwa habari ya zaka, lazima umfundishe kwa habari ya kufanya kazi. Lakini huwezi kumfundisha kwa habari ya kutoa zaka na kumnung'unikia kwamba wewe unamuibia Mungu, unamuibia Mungu. Sasa anamuibia Mungu.